Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia dawati letu ni kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka ya moyoni kuhusiana na matarajio yake ya nusu mkate na serikali ya Rais Ruto. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Profesa Makau Mutua sasa hivi amevunja ukimya wake kuhusu kile Raila Odinga alisema kuhusu mazungumzo na nusu mkate na serikali ya Rais Ruto. Hivi ndivyo Makau Mutua alisema, ukitazama kwenye screen yako, "We always been open to dialogue, says Raila Odinga. He adds, but we don't want nusu mkate. However, the other side absconded and went away." Hata hivyo, kulingana na Makau Mutua, waziri mkuu huyo wa zamani na kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa upinzani uko tayari kwa mazungumzo na kambi ya Rais William Ruto. Alisema kuwa Raila na timu yake hawataki nusu mkate na serikali ya sasa inayoongozwa na Ruto. Nikiweza kurejelea maneno ama maoni ya baadhi ya Wakenya walioweza kumjibu Raila Odinga kutokana na habari hizi za hivi punde, nikinukuu mmoja kwa jina la Joseph Mugo Kariuki, kama unavyotazama, alisema, "Being a professor of law, it is easy to understand that Raila has never asked for a nusu mkate from the government. His behavior after the elections, electoral disputes, violence, etc. has always resulted in a nusu mkate handshake government which he grandly receives as usual." Mwingine hapa kwa jina la Geoffrey Wageni alisema, kumbe maandamano can make someone sick of bad flu but later recover ASAP after cancellation. International pressure forced Azimio to the corner. John Njoroge alisema, didn't Otiende Amollo pen down a letter on their exit from the bipartisan committee? Why are people lowering the tone after the misuse of guns to innocent Kenyans and engaging police force and after the looming expose from the ballistic test, you now want to resume with the talks? Raila Odinga sasa hivi ni kama anataka mazungumzo yale ya bipartisan talks ama mazungumzo na William Ruto, na amekanusha kuwa hataki nusu mkate wala handshake. Wakenya wengi sasa wamebaki na mshangao ni vipi Raila Odinga alikuwa mgonjwa hivi juzi tu katika maandamano ya wiki jana, na siku ya leo baada ya maandamano kuweza kuahirishwa ama kukomesha maandamano hayo, ameweza kupona na tayari kuhutubia wanahabari wa kimataifa. Swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media, share maoni yako hapo chini upande wa comment section, na pia usisahau kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.